Bongo Trendy TV.
Okay, tuko na Mashalove, Masha K nyumba ndogo.
Nyumba ndogo. Ni chawa wa Zuchu professional.
Usiniambie bwana.
Nimepambana bwana kumsupport Zuchu. Ah we. Nilikuwa naenda hadi kwa mama yake, naambia mama mimi lazima niwe chawa wa Zuchu. Zuchu ananivimbia sasa mimi sitaki kuwa chawa wangu. Lakini nashangaa zawadi amenipa. Maana yake nyimbo ni zawadi yangu.
Acha masiara.
Ha. Wewe umeonaje nyimbo ni ya kwangu? Sasa mimi ndio wa kwanza kutajwa. Subiria shengesha lake sasa mtaona. Na nitawaonesha kama hiyo nyimbo ni ya kwangu.
Kwa nyimbo ni ya kwako.
Nyimbo ni ya kwangu. Zuchu ile nyimbo alikuwa hataki kutoa. Amenipa mimi, yani nyimbo ni ya kwangu kanikabidhi mimi.
Kwa wakati Zuchu anaimba nyimbo ndogo alikushirikisha.
Ile nyimbo ameimba, nikamwambia Zuchu, naomba nyimbo yangu sawa umeniimbia. Ni muda mrefu toka mwaka juzi namuomba. Akaniambia hapana Masha, siwezi kukupa. Lakini nashangaa juzi, maana nyimbo ina siku tatu mpaka leo. Kumekucha leo. Umenielewa? Leo ni Alhamisi. Lakini Zuchu akasema Masha, jimbo lako ile hapo lichukue. Hajataka usumbufu.
Kwanza unaonaje Zuchu kuimba Kisengeli? Kaipatia Sengeli?
Wewe nisikize nikwambie, kwa mwanamke Zuchu ameweza jamani. Chuchu. Ameweza, zulia amelitandika. Manake kalichukua zulia kalifanya wa.
Masha kama Masha.
Naogopa.
Kwa Zuchu anafaa kuwa malkia wa Kisengeli sasa hivi.
Zuchu ni malkia wa Singeli kwa sababu alikuwepo dada yetu Snura, lakini sasa hivi naona ana mambo mengi. Sasa Zuchu mimi namshangaa huyu mtoto. Alafu ni jini kwani? Huyo mwana anapiga makelele tunashindwa kufanya interview.
Kwa Zuchu ni jini bwana.
Nataka nilitandike zulia kwa nguvu, nasikia makelele.
Acha masiara. Bwana leo kwenye birthday show yako Gigy umeionaje kwanza?
Sikiliza nikumalizie kwanza, kote moja moja tunaenda. Zuchu jamani, sijajua kama ni jini au ni msanii. Diamond huwa anatoaga ni majini, hatoi wasanii Diamond. Akitoa anatoa ni majini. Kwa umemwona mtoto anaimba singeli kama vile ni Mzalamu. Unaona kuna muda kwanza mimi akanichekesha. Oh, oh, oh. Yaani hajasikia milio. Basi ya leo ya Gigy, wewe umeionaje?
Mimi naona dem kideki.
Ah, acha kuongopa. Pambe si pambe.
Pambe, alafu ndio umesherehesha unajua.
Kwanza sikiza nikwambie kitu kimoja. Watu hawajui. Naendesha tu clown wanaiona. Gigy ana roho nzuri. Aliniambia Masha, nitakupambania mpaka uwe na gari kama mimi. Unajua wewe? Na mimi leo nimetaka kuandaa jambo langu, nikasema hapana. Siwezi kuandaa jambo langu, siwezi kusherehekea birthday yangu, siwezi kuandaa event yangu mpaka siku ya tarehe 16. Gigy ni genius. Sisi tumezaliwa mwezi wa 6, mimi tarehe 6, yeye tarehe 16. Umeona kama mapacha? Hatuwezi kugombana, hatuwezi kuachana.
Hivi baada ya kusikia Gigy Money amefunguliwa kama chawa pia Gigy Money. How do you feel?
We nilipotea. Wewe uoni? Mimi mwenyewe nilikuwa na mawazo kama amefungiwa nimefungiwa na mimi. Niliposikia amerudi nikasema ojoba. Nimeshukuru mwenzangu. Mbona amemfungia ndugu yangu? Ndio hivyo.
Unaona juzi kati nilipiga sana nakumbuka pisi yake mpya kaionyesha. Sema tunadai kwamba kazidiwa umri, kumbuka. Uliona ile pisi?
Kwani kumbuka ana pisi mpya? Maki mimi sijaona ana pisi mpya.
Mimi naona bado unamchanganya kichwa chake.
Sikiza niwaambie kitu kimoja. Mimi ndio mwanamke wa kumbuka. Atatambulisha cockroach. Atatambulisha majagulu. Cockroach hamna kitu mbe. Lakini mimi ndo Masha. Mimi ndo nitabaki kuwa namba hii. Atahangaika huko kote na mdomo wake yote, lakini akija hapa, mmemwona vile anavyoongea kama kasuku, anafoka, lakini akija hapa anakuwa kama taila. Yaani akiona tu kifua changu, mke wangu jamani, mke wangu, yaani anatulia.
Hivi anamhudumia mtoto?
Ana ujanja. Mtoto anamhudumia wapi yule cockroach jagulu? Lini kamhudumia mtoto? 1000 tu ya mwanae inamshinda kwenda shule. Akikaa na kazi ya kutandika zulia anafanya uchawa. Juzi kafanya uchawa kwa Diamond. Diamond kamkomesha. Manake shida ya kumbuka ni ndumila kuili mume wangu yule.
Kwa maana gani ndio yako?
Unaelewa, sitaki ugombanishi.
Diamond kamkataa kumbuka.
Diamond hana roho mbaya, sio shida zake. Angekuwa na roho mbaya wasanii ambao wametoka kwake sasa hivi angewabania, lakini yupi kambania?
Watu wanadai kwamba Diamond anambania Harmonize.
Sio kweli. Kwanza siwezi kumpa kiki huyo ulomtaja hapa. Hatutoi kiki. Mkataba tumefunga. Kiki yao ilikuwa ya kina Kajala na mwanae.
Imeisha, wewe unasikia? Unawasikia? Hauwezi kusikia. Diamond ni mtu mzuri, Diamond ana roho nzuri. Atabaki kuwa bigi. Juzi tu yule pale yule. Kumbuka. Ewa, yule ni genius. Ukimzungumzia Diamond ni msanii namba 1 hapa duniani.
Kwa hiyo Masha, jibu sio shida zake.
Ina maana kuwataja hao ubazi wa pili ndio amenija na bastola? Kweli? Like serious mtangazaji? Ha. Bwana, mbona umejichangamsha sana? Maana wamejitia hadi vichachando, wamekuwa pambe, sina cha kukwambia. Ah.
Kuna system ambayo watu mashabiki wa Konde Gang wanamsanisha Ibraah na Rayvanny. Unafikiri wana deserve kushindana?
Hapana. Naongea mpaka mate yanatoka. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Chui, kwanza mtu anaitwa chui. Umenielewa? Kuna simba, alafu kuna chui. Wewe unawezaje kumfananisha huyo chui, alafu unaenda kumfananisha na sisimizi?
Kwa Ibraah ni sisimizi.
Ni sisimizi. Kwanza mimi sijui jina lake. Mimi najua jina lake ni sisimizi. Sasa wewe sisimizi ukamfananisha na chui. Si anakanyagwa tu na kucha anapotea.
Kwa maana hiyo Masha, Harmonize amfahamu.
Mimi siwajui hao watu unanitajia hapa.
Kili,
Ni nani huyo tena?
Harmonize,
Si nini anaishi wapi?
Eshibaba pia umfahamu.
Mama yangu. Sasa huyu si dalali, yule sio msanii, yule ni dalali wa magari mimi ninavyojua.
Alikiba.
Sasa unamzungumzia Kiba hapa kwangu, mimi ninavyompenda. Kwanza ngoma yake mpya umeiona? Umeiona ngoma yake mpya ya Kiba?
Mbona unapenda Diamond na Alikiba?
Ah, mimi Alikiba nampenda damu. Yaani hapa sasa hivi ukisema ukate ziwa langu anatoka Alikiba mzima mzima katika hilo ziwa. Umeona nyimbo yake mpya?
Dombolo nimeiona.
Anacheza kwa kujiachia, kwanza anajiamini.
Ai Dombolo.
Anajiachia hivi. Jamani, nimechoka, ningelitandika zulia kwa upana na marefu. Ningeifanya pambe watu wapate kukaa.
Sasa hivi Masha anatimiza una miaka mingapi kwanza Masha?
Kikweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nimetimiza miaka 15. Kila siku nazidi kuwa mdogo.
Upo katika mahusiano sasa hivi?
Kiukweli katika mahusiano kama nipo au sipo, sijui, sijajua bado, sijui nipo au sipo. Wewe kwani ushawahi kuona kapo yangu?
Na yule jamaa ambaye unaposigi status handsome boy yule nini?
Yu?
Anachibu kimtindo, mpo wote kwenye gari.
Ah, yule ni sasa mimi ni kaka yangu. Yule mimi napendaga kuzungumza. Unajua mimi naweza bipolar yangu ikapanda, nikasema tu hapa sasa hivi, hata wewe nikasema mme wangu.
Kwa wewe kwa limepanda.
Yaani hata sasa hivi bipolar yangu naweza ikapanda nikasema wewe ni mme wangu. Chatu njoo uambie huyu. Chatu njoo mtandike.
Kwani ndio yako lini? Kwani ndio yako lini?
Yaani hata Chato anaweza akasema mme wake.
Mme wangu.
Yaani mimi hapa mme wake.
So mimi mwenzako nipo hivi, nafanya mapenzi na mtu yoyote.
Kasoro mimi.
Yoyote hata wewe. Mimi naweza sasa hivi nikasema nimelala nataka kufanya mapenzi na Chibu. Yaani bipolar yangu ikiamua. Yoyote mimi ni bwana wangu.
Yupo single.
Usije ukashangaa nikamposti babako mzazi ni bwana wangu.
Siara.
Ah, mimi dunia nzima pambe zangu.
Waambie.
Ndoa lini inaolewa?
Hawezi kuolewa.
Ukweli ni kwamba hivi mwanamume wa kunioa yupo? Yupo lakini yuko nje. Anatokea Jamaika, atakuja kesho kutwa. Ila nina jambo langu mwaka huu, mtashangaa Don Dada anakuja kivingine.
Usiwaambie sasa hivi.
Sitaki kusema.
Usiwaambie.
Vitu vizuri vinatangaza kwani Chatu? Vitu vizuri havitangazwi.
Sio kasema.
Nina furaha sina cha kukwambia. Yaani hata kama bwanangu siongei naye, lakini kila nikijiangalia mimi nasema niko pambe, niko damu, sina cha kukwambia. Ni mwanamume ambaye ameweza. Kaitandika.
Kutoka na gari viwanja vyote unapika sasa yeye. Kila klabu zinakutambua.
I don't like you, my dear. I don't like. Upo? Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sio mtu wa bata. Wewe umeniona wapi niko katika bata? Wapi umeniona? Mimi sio mtu wa bata.
Kwani mtu wa nyumbani?
Nikitoka zangu, nimeenda kula, nimeenda location kazini, nimerudi, nimeenda kutafuta zangu ugali. Maana mimi kazi yangu kutafuta ugali tu, nile, niweze kulipa kodi, niendeshe gari nzuri, niishi. Naweza nikasema ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kitu ambacho alichonipa na ninajivunia. Ninajivunia kuwa Masha mpaka sasa hivi. Na ninafurahia uwepo wa maziwa yangu.
Ile issue ya Zuchu na Queen Darleen, Masha ni kweli au ulikuwa umepiga mitungi?
Issue ipi hiyo?
Ile kwamba Queen Darleen anaenda kumloga Zuchu.
Interview inaharibika. Kwani wao wenyewe wanasemaje? Au wao wenyewe huyo Queen Darleen na Zuchu wanasemaje?
Unasema Masha ndio aseme kila kitu.
Tunakunywa maji.
Okay, swali la mwisho la kizushi kwako Masha.
Wewe ni Mtanzania mzalendo by the way, au sio? Tanzania tumetimiza miaka mingapi ya uhuru?
Tanzania tumetimiza miaka, ilikuwa miaka 50 ilipita, kama 52.
Bendera ya Tanzania ina rangi ngapi?
Ina kijani, ina blue, ina njano.
Ngapi jumla?
Hizo tatu. Nimekosea? Nitakuwa sio Mtanzania.
Ukuta kwa Kiingereza unaitwaje, Masha?
Ukuta wa Kiingereza, how are you by the way? Manake naona sasa kaka mtangazaji unataka tupigane. Ulinipeleka shule mpaka niongee English medium hapa.
Wewe mswaki inaitwaje?
Nini?
Dawa ya mswaki.
Mimi mwenyewe sijapiga mswaki ndio miezi mitano.
Unakulaga chakula cha toothpaste?
Nini?
Toothpaste unakulaga?
Toothpaste. Chakula cha toothpaste. Eh bwana. Haki ya Mungu nachanganyikiwa. Hiyo toothpaste maana yake ni nini? Chakula ambacho sija maana vyakula vyote nimekula, iko chakula gani?
Okay, nataka kusema kwamba mimi jina langu ni Masha, ila mimi ni mzalendo halisi.
Mzalendo nataka nijue, nisije nikasema hivyo kumbe najitukana.
Mzalendo halisi. Kiingereza.
Hapa interview imeisha.
Sasa tuimbie nyimbo ambayo unapenda sana kuimbiwa. Ya mwisho kabisa tuondoke.
Okay. Ni ya Zuchu.
Tuimbe ambayo unapenda kuimbiwa.
Kidogo.
Imbe kidogo.
Sasa sitaki kwa sababu mimi kipande ninachokipenda napenda pale kwa sababu yule ni mwanamke afu kapiga milio. Wewe akafanya oh oh oh. Asa Zuchu jamani, mbona anataka kututesa? Mnajua mumpigie simu Zuchu mwambie mambo yake mimi siyapendi. Maana yake ujue analitandika zulia ili watu wapate kukaa. Ah, msanii pambe ameiweza. Da Zuchu, kwani wewe hujapenda? Zuchu angekopa angesema mimi nimependa.
Bongo Trendy TV.